Mtazamaji, bado tuko Sunset Paradise Holiday Homes, na kumbuka tulialikwa na Shitaha and Shitaha Consultancy. Bado tuko hapa, bado tuko na Mr. 001, yani Mr. Jamal. Mr. Jamal, wewe unasema unashughulika na mambo ya perfumes.
Yes. Yes.
Kwa nini hukuchagua maharagwe ama mchele ama viazi ama nguo? Kwa nini perfumes? Why perfumes, Mr. Jamal? Ebu take us through why perfumes?
Unajua kuna siri kubwa ambayo watu wengi wamekosa kuielewa na kuifahamu. Kila mambo yanavyosonga mbele, innovation zinazidi kufunguka na watu wanazidi kurevuka na wasomi wanazidi kuwa wengi.
Naam. Ni kweli.
Nikakaa chini nikasema modernization ambao inakuja kila wakati, tunaiweza kui-benefit kupitia kitu gani? Through modernization. So nikakaa chini nikasema kuwa kitu ambacho nitaweza kukileta na kila mtu atakuwa ni mwenye kukifurahikia, si kingine bali ni perfume.
Wow.
Ukiangalia perfume, kama wewe unataka kwenda interview lazima unukie vizuri. Kama unataka kwenda date, wewe ni boy, wewe ni girl, lazima utataka kunukia vizuri.
Lazima.
Harusi. Kama unataka kwenda harusini, kama unataka kuplease bwanako nyumbani, kama wewe bibi pia unataka kuplease mume wako nyumbani, lazima uji apply perfume.
Ni kweli.
Na perfume is a daily use thing. Kila siku lazima unatumia.
Ni kweli.
So katika mawazo yangu ambao nilikuja nayo, nikasema mtu kutaka kutajirika na kutaka kuendelea vyema kwenye biashara, ni lazima ukuje na kitu ambacho kinaweza kutumika kila siku. Badala ya kununua, kuuza kitu ambacho utamuuzia mtu, mtu atakaa miaka 10 ndio arudi tena kwa duka yako. Nikaona no, mimi lazima nije na kitu ambacho kila mtu, kila wiki mtu anakuja dukani ananunua kitu kutoka kwako. Kila wiki mtu anakuletea pesa. Inakuwa kila siku wewe uko na flow ya pesa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatumika kila siku, na kila ukitumia kinaisha, kila ukitumia kinaisha.
Ni kweli, ni kweli. Kinahitajika. Yes.
So kinapokuwa kinaisha, lazima urudi, unahitaji.
Hitaji bado liko.
So utakuja kwa duka uweze kununua tena perfumes.
Ehe. Eh.
Yeah? Ni biashara ambayo kwa kweli kama unavyojua pwani, marashi yalianza pwani.
Wow. Ni kweli.
Kabla tunasema bara yaanze, lakini marashi, asili ya marashi kuanza ni pwani. So nikaona pia nikatumia hiyo opportunity kwa kuwa perfume ama marashi ni part ya Swahili culture.
Ni kweli.
Nikaona wacha niilete hii idea ili kila mmoja naye aweze kufaidika kutokana na unukaji mzuri wa marashi.
Ni kweli.
Yes.
Hongera sana. Katika maisha na unajikuta kwamba kama mwanadamu unahitaji kuwa na nguo, chakula, na unapotoka wakati hata unasikia jasho hauna confidence.
Yes. Yeah. Hauna
Kwa hiyo naweza kusema you pressed the right button. Eh? Ama vipi Samuel?
kabisa.
You pressed the right button. Na sasa katika kipindi corona ilipokuja, watu wengi walifungiwa kwa nyumba, hakuna kuenda mahali hapa, usiende huku, usiende vile. Wewe changamoto hii ulikabiliana nayo vipi? Ama sahi bado mnakabiliana vipi? Maana naona kweli bado nyinyi mnachapa. Samuel, sijui mmekabiliana vipi Mr. Jamal na hii challenge, I can say the challenge ambao imehit dunia nzima. Hii challenge mmekabiliana nayo vipi?
Unajua kutaka kufaidika kwenye maisha lazima tujue jambo moja ambalo ni muhimu sana, na ukijua hili jambo leo na share na wale ambao pengine watakuwa ni wenye kutuangalia, katika problem yoyote lazima you come up with a solution. So tunaweza sema sisi corona imetuinusha,
Wow.
na wengine najua wanasema corona imewaangusha.
Waangusha.
Kuanguka kwao ni kuwa kidogo naweza kuwa wamekuwa less innovative.
Wameweza pengine kukaa chini na kungojea kuwa kukubali kuwa wameanguka. Na hiyo ndio mambo mengi ambao yanatufanya sisi tuanguke kwenye maisha. Lakini sisi corona ilipokuja hatukukubali. Tukasema lazima tupigane na corona, na tukaweza kukaa chini, mimi na ndugu yangu hapa Samuel, tuka come up with an idea ya kuweza kutengeneza hizi display ambazo ilikuwa ni mwanzo mgumu sana tulipokuwa tumezianzisha hizi, kwa sababu yule ambaye alikuwa anazitengeneza hizi hakuwa na plani ya vile sisi tunazitaka.
Kijana wako,
So ikawa anatengeneza vibaya, anatengeneza vizuri, so ikafika time zikawa ziko sawa. So baada ya kuwa tumetengeneza hizi display, tukasema kuwa kwa kuwa watu hawana pesa, kila tukienda mahali mtu anakuambia mimi sina pesa, so siwezi nunua perfume. Tukasema no, sisi tutakuletea kila kitu kwa duka yako, tutakuletea perfume na display pamoja. Only ile kitu ambao utahitajika, tutakuletea form, utaweza kuandika yale ambao tumeweza kuandikia na ili wewe uweze kuyakubali mkataba fulani.
Ni kama mkataba.
So wengi wakakubali, na wengi wao waliokubali waliweza kufaidika kupitia mradi huu ambao tulioanzisha wakati wa corona.
Wow.
Na hapa ndio mwanzo wetu wa Top Scent kujulikaniwa.
Wow.
Tulijulikaniwa haraka sana, demand ikawa kubwa sana, na mpaka saa hii ninavyokuambia tuko na demand nyingi sana, na tumeshindwa kuzideliver hizo demand kwa sababu ya uchache wa pesa. Unajua demand inapokuwa ni nyingi na supply inapokuwa ni kidogo kidogo, kunakuwa na challenges.
Kabisa kabisa.
So hiyo tunaweza sema challenge moja ambao tuko nayo ni kuwa demand iko juu zaidi kushinda what we can supply. So tunashukuru kuanzia corona yaanze na kuanzia saa hii vile ambako tuko, tunasema hatuwezi pongeza corona
Nimefikia. Of course.
kwa sababu watu wengi wameweza kuanguka kupitia janga hili la corona.
Yeah. Eh.
Lakini silaumu corona, nalaumu vichwa vyao. Wameshindwa kufikiria, wameshindwa kuwa wabunifu.
Walikubali wakaingia kwa hiyo comfort zone.
Yes, walikubali kuwa mimi nimeshindwa.
Eh.
Tayari wewe unapokuwa kwa bahari na umekubali mimi kufa, utazama.
Yeah. Utazama. Lakini ng'ang'ana.
Sisi ndio hiyo, sisi tulipokuwa kwa bahari na tuliona kuwa maji ni mazito, tukasema no. Kwa sababu there was a strong teamwork between me and Mr. Samuel. Tukakaa chini vizuri na tukaplan business plan yetu vizuri na tukaweza kuitackle na tukaweza kuvuka bahari ya mawimbi makali sana.
Hongera, hongera sana. Mr. Samuel, katika ulingo wako ama katika department yako, mbinu inayofanya mnavutia
Naam. Ndio. Ndio.
wateja wenu.
Ndio.
Mr. Jamal amesema vile mlicome up na hii strategy, lakini ni mbinu gani inayofanya mpaka mnavutia watu?
Yeah.
Ni mbinu gani mmetumia mpaka mkajulikana, mpaka hii demand iko high, lakini pesa haitoshi?
Ndio.
Ningependa niibe, let me say I borrow a leaf from you guys. Mnatumia mbinu gani?
Mbinu zipo aina tatu ambazo sisi tumemeja nazo. Moja, tumemeja na quality.
Quality, nice.
Yeah. Quality ya product zetu ni ya, yani tutasemaje, ni kama trademark yetu ya kuonyesha customer akitumia quality yetu hawezi pata kama ile mahali pengine.
Yeah, okay, trademark, nice.
Na pia wanashukuru kwa sababu ukipaka wewe mwenyewe unaweza jaribu, unachukua unaipaka, inaweza kaa kwa muda kwa nguo zako.
Aha.
Namba ya pili, nitasisitiza sana bei yetu, 1 ml at 9 shillings. Ni 1 ml at 9 shillings.
Ati? 1 ml at 9 shillings.
9 shillings, ndio. Hiyo ni bei,
Ndio ile ndugu zetu kutoka The Lake anasema ulisikia wapi? 1 ml at 9 shillings.
ndio. Ndio. So those are some of the strategies ambazo tuliziweka into place ku tackle market, sababu naangalia ni wakati wa corona, Na customers wetu tayari pia wanaumia kulingana na hili. Na government kweli haijashukisha bei zao, imepanda kwa rates.
Mhm. Mhm.
Ukiendea mkate nadhani iko juu. Sisi tukaona the only way, sababu tunataka product hii ikue chini, ambayo mtu akinunua mkate pia anaweza kuipata.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Tukaona bei yetu tuiweke chini, kila mtu ambaye anatumia marashi akaweze kununua kutoka kwetu.
Mhm. Mhm.
Nadhani mbinu ya tatu ambayo tumeinvest sana ni door to door marketing.
Door to door, yani mnagonga.
Mlango kwa mlango, kila mahali.
Ehe.
Tumeingia mashinani, tumetoka mjini, tumeingia mashinani.
Mkaingia mashinani.
Pigwe vumbi, pigwe jua, lakini tunajua what you are looking for.
Toka. Ehe. Wow.
Yeah, so I think that pia tumeweza kuerevusha watu wengi, sababu tukienda kule sana watu wanaenda kuuza bidhaa, sisi hatuendi kuuza.
Mhm.
We are going to give you knowledge.
Mhm.
Tunataka tupate tushare mawazo, sio upate kuelewa hii commodity kweli pia naweza jiinufai nikianza kuiuza, na kando na kuinufai pia utanukia vizuri, unaona, na unapata profit.
Mhm. Mm. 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 Mhm. Mhm.
Bills ni mingi na biashara sasa imebadilika.
Mhm. Mm, kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa duka unaona unachanganya vitu, supermarket unaiona vipi?
Mhm.
Kwa nini kila siku watu wanajaa kwa supermarket?
Yeah. Mm. Ni kweli, ni kweli.
Ni kwa vile wanachanganya bidhaa aina tofauti, na watu wengi sasa tunawaerevusha wasistick na ile idea ambayo wako nayo.
Mm. Mhm.
Una uwezo wa kuchanganya bidhaa tofauti na ukaweza kuuza zaidi ya vile.
Mm. Mm.
Hata kama utauza moja, unajua perfume, kuna siri moja watu hawajajua na perfume.
Wow. Mm. Mhm.
Perfume si seasonal
Yes.
na perfume ni fashion. Vitu mbili watu hawajajua.
Aha. Aha.
Perfume ni fashion. Kama vile mavazi unahitaji perfume, kama vile necklace, earring unahitaji perfume.
Mm. Yes. Kila siku.
Na pia si seasonal, demand ya perfume ipo kila wakati.
Mm.
Wanafunzi wakienda shule wananukia vizuri, ndio.
Mhm. Mhm.
Ukienda harusi, harusi zinafanyika kila siku. Kama ni seasonal, si ziko mwaka mzima, ndio.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Yes.
Kuna watu wanaenda ofisini wanahitaji marashi.
Naam, naam.
Yeah, nashukuru.
Na sasa, yani naweza sema mmenichanganya kwa sababu at 9 shillings mimi nikiwa nimesota kabisa nikigonga pale 001 nikuja na 9 bob mtaniwekea marashi?
Ndio. Yeah. Yeah. Kija na 9 bob.
Eh.
Ndio, swali mzuri kabisa.
Hiyo ml. Eh. Eh.
Unajua kwa kila biashara kuna vipimo ambazo zinatumika.
Eh. Yes. Aha.
Unaona? So kwa marashi tuna vipimo vya gramu ambazo pia sisi tunaziita kwa kimombo mLs pia.
Yes. Aha.
Sasa 1 ml ni kidogo sana, haijai chupa yoyote. Hii ni 3 ml ilivyojaa.
Eh. Ah, okay.
So kuonesha 3 ml ni 27 shilling, ni 9 times 3, which means ambao wewe ukinunua ile ml utanunua kwa wingi, ambao kuna package ya 50 ml ambayo ni economic package kwa kweli, ambayo tunauza kwa 450, ambayo ni 50 grams multiply by 9 shillings, unapata 450.
Eh. Oh, okay. Eh. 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 Yes. Mhm. Ah.
Na ile chupa ina uwezo wa kupatia chupa kama hizi 16.
Ah. Hebu ngoja kwanza, unanichanganya zaidi. Kwa hiyo leo hii mimi nikiwa nataka kuanza hii biashara, naanza vipi?
Ndio.
Hebu kuna Kadzo, kuna Atieno, kuna Nafula wako pale nyumbani wanataka kujua. Mi leo hii nataka kuanza hii biashara. Nikija 001 nakuja nianze vipi?
Ndio.
Nataka nijue hata maana tukishamaliza nataka tuingie chemba mniambie vile naweza kuanza hii biashara.
Kabisa kabisa.
Mhm. How do I start?
Kwa kweli ni biashara ambao haihitaji capital kubwa.
Aha.
Mwanzo zaidi ningependa kuwaambia watazamaji ambao wako majumbani kwao ama popote pale walipo.
Mhm.
Nataka kuanzia leo yale ambao tumeweza kuyazungumza ya waingie kwenye mashikio yenu na kwenye nafsi zenu, kwa sababu ni mambo ambayo yataweza kuwasaidia nyinyi wazazi, watoto, kila mtu pale ambako ameweza kuwa.
Mm. Mhm.
Jambo muhimu zaidi ambalo sisi tumelikosa kama Wakenya,
Mm.
jambo muhimu ambalo sisi tumelikosa kama Wakenya ni kuwa tumetegemea sana biashara za kuajiriwa.
Kweli.
Hilo ndilo jambo ambalo mimi nasisitiza na nitasisitiza kila siku. Wazazi, tafadhalini, msisomeshe watoto wenu kwa sababu wapate kuajiriwa.
Mhm. Mm.
Somesha mtoto wako kwa sababu apate knowledge. Si knowledge ya kuajiriwa. Inaweza kuwa ni knowledge ya kuajiriwa na inaweza kuwa ni knowledge ya kujifanyia biashara.
Mm. Mm.
So ile advice ambayo ningeweza kumpatia yule mzazi ambaye mtoto wake pengine ako nyumbani amemaliza college na hana kitu cha kufanya, ama yeye pengine amestopishwa kazi mahali, hakuna kazi ya kufanya. Tumeleta mradi mzuri sana na ambao unahitaji capital kidogo zaidi. Tuko na display hii hapa, na tuko na perfume hizi hapa. Ukiwa na 3,000 unaweza anza biashara yako vizuri kabisa. Unaweza pata perfume zako na unaweza pata display. So badala ya yule mtoto amekaa nyumbani na kuangalia matelevision na kufuatana na magrupu yasiokuwa na maana, enda kakope 3,000 ama wewe mwenyewe kakope 3,000. Kuja kwetu Topscent, sisi tutakushika mkono na tutahakikisha kuwa tumeweza kukuanzishia biashara hii ya kuuza marashi vyema kabisa. Tutahakikisha zile perfumes ama flavor ambazo tutakuwekea kwenye display hii ni perfume ambazo ukipatia mtu basi mtu hawezi kuregesha. Kuna perfume tofauti ambazo tuko nazo, chupa tofauti ambazo tuko nazo. Lakini kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutaka pengine kufanya biashara hii, kile kitu ambacho nitaweza kumadvise aweze kuanza na hizi chupa ambazo tunauza 50 50 kwa wholesale moja. So ukiwa na 1,000 unapata chupa 20. Chupa 20 hizo ukija kununua kwetu, wewe ukienda kuuza unapata shilingi 1,000 net profit. Net profit. Umespend 1,000, umepata 1,000 faida.
1,000. Wow.
So badala ya kukaa kupiga magumzo vibarazani, majumbani, umbea mwingi, tafuta shilingi 2,000 zako, kuja Topscent, sisi tutakushika mkono na tutakuanzishia safari yako ya uuzaji wa perfume na utakuwa ni mwenye kufurahi kabisa with little capital.
Biashara. Wah, Mr. Jamal, umenifungua, naweza kusema umenitoa ujinga.
Yes. Yes.
Na sasa, hii Topscent ama 001, miaka 5 ijayo nitakuwa nataka kuiona wapi, nitaiona wapi?
Yes.
Matarajio yenu in the next 5 years ama miaka 5 ijayo tuione wapi?
In the next 5 years, we believe na tuna imani kubwa sana nikiwa na ndugu yangu Mr. Samuel. First kama ambavyo vile tumeanza door to door. Tumeanza safari ya kuweza kuhakikisha kuwa kila Mkenya ameweza kujua Topscent ni kitu gani na Topscent ni kampuni gani. Na ndio maana tukaanzisha ile mbinu msingi ya uuzaji ya kuwa tuende nyumba baada ya nyumba, duka baada ya duka. Na sahihi vile unavyoona tumeanza Mombasa County. Tumeanza Mombasa County, tumeenda Magarini, tumeenda Bamburi, tumeenda Kiembeni, tumeenda Bamburi. So tukimaliza upande wa Kisauni tutaingia town, tuende Nyali. Tutahakikisha kuwa Mombasa County yote imeweza kujua habari za Topscent na vile watafaidika kupitia Topscent. Tukitoka Mombasa tutaingia Nairobi County, tutaenda Kisumu County, tunataka kuhakikisha kuwa Topscent in the next 5 years sisi tumeweza kuhakikisha kuwa kila Mkenya ameweza kutumia marashi ya Topscent.
Into 47 county. Yes. Wow.
It's a big dream. It's a very, very, very big dream. Kuweza kuhakikisha kuwa kila Mkenya ameweza kununua perfume hii na anunui mara moja kwa mwezi, anaweza nunua mara tatu, mara nne mtu mmoja.
Yeah, Topscent. Ni kweli.
So tukiwa na watu milioni 20, ukizifanyia hesabu hizo ni calculation ambazo hata haziingii akilini, lakini sisi tuna imani tutafika hapo.
Naam.
Na kabla sijamaliza, ningependa kuambieni Wakenya wenzangu wale ambao wameweza kumaliza colleges, wameweza kumaliza form 4, badala ya kutafuta ajira za kuandikishwa kazi, najua pengine uko na degree, uko na master, badala ya kungojea miaka miwili mitatu ya kuweza kungojea kuajiriwa, Kitu ambacho ningependa kukwambia, tafadhali kuwa na akili ya kufanya biashara yako mwenyewe. Kazi ikija, okay, lakini kazi isipokuja, at least utakuwa na knowledge ya faida ya biashara ni kitu gani. So mama ambaye uko nyumbani, tafadhali, tafadhali, himiza mtoto wako kama ulivyohimiza mtoto wako asome, himiza mtoto wako afanye biashara, mwanzishie biashara, mwelimishe biashara. Sasa hii mambo ya kuajiriwa makazi hakuna. Nafikiri Bwana Rais anasisitiza sana, jamani, tufanyeni biashara badala ya kungoja serikali kupatie kazi.
Ni kweli.
Fikiria utasaidia vipi serikali badala ya serikali ikusaidie.
Ikusaidie.
Biashara ni nyingi, mambo ni mengi, lakini biashara yoyote ile utakaofikiria, hakikisha umeweza kuweka Top Scent hapo, kwa sababu najua faida ambayo utakaipata kutokana na Top Scent ni faida ambayo itakufurahisha. Asante sana.
Mtazamaji, tumefika kilele cha kipindi chetu COVID Talk, na umeona katika wakati huu mgumu tunasema kwamba hakuna pesa, na kumbe pesa ziko nje hapa zinatuangalia tu. Ni sisi tuweze kukubali wito wa Mr. Jamal ama 001 kwenda pale Top Scent ama 001 shop ambayo iko Mwembe Tayari, sio?
Digo Road.
Iko Digo Road, Mombasa, na wapi tena?
Iko pia Cafe iko.
Na KFA. Utembelee mahali pale utaweza kufaidika zaidi, na usiende mbali. Anaenda tunapoendelea kufunga kipindi, Mr. Jamal anaenda kutuonyesha vile ambavyo anapima hizi marashi. Asante sana kwa kuwa pamoja nami, pamoja na wageni wetu, na hadi wiki lijalo, kwaherini. Mr. Jamal, unaweza kutuonyesha vile unapima marashi? So tunatoa hapa, alafu ndio unapima kwa hiyo.
Tunatoa hapa alafu tunakuja hapa tunapima.
Unapima hapo.
Hiyo tayari.
Sasa hii ndio ya pesa ngapi? Kama ni wholesale ndio 50 bob.
50 shilling. Yes.
Lakini kama ninanunua moja, nanunua shilingi 100.
Ni shilingi 100. Wholesale ni shilingi 50 na wewe ambaye umenunua 50 unaenda kuuza shilingi 100.
Wow. Nipe ninusie kidogo.
Yes. Na hizi ni zile perfume original.
Wow.
Hugo Boss tuko nazo, ukitaka Fantasy, ukitaka Ferrari Blue.
Wow.
Badala ya kwenda kununua perfume ya shilingi 5,000, lakini tume simplify things na tumeweza kuhakikisha kuwa ile ile perfume ya shilingi 5,000 unaweza ipata kwa shilingi 100. Harufu ni vile vile. Ukichukua perfume ile ya shilingi 5,000 na uchukue hii upake, uache for some hours, utasikia harufu ziko sawa.
Bado utaipata.
So badala ya kuspend 5,000, kwa nini usispend shilingi 100?
Kuna pia aina ya pili ya biashara ambayo tunataka kuwaeleza, ambao kuna tumesema awali 1 ml tunapeana na 9 shilling. Sasa hii ndo 50 ml ambayo yetu kwa kipimo ni hii, na pia ukiweigh kwa scale unapata hivyo. Pia tuko nayo 100 ml ambayo inatoshana hivi. So kwa kipimo hizi tunazinunua kama wholesale. So tunaenda tunaweza kuzipima kwa 3 ml ambayo inafanana hivi, tunakuwa nayo. Kipimo chake chenyewe huwa ni 3 ml, bei yake dukani huwa ni 100 peke yake. So chupa kama hii moja ya 50 ml inakupatia chupa kama hizi 16 endapo utaanza kupima moja kwa moja. Utahitaji display kama hii ambayo huwa tunatumia, tunauza shilingi 200, huwa tunaziweka kwa urahisi wa kupima ile product kama awali ulivyomuona 001 akipima. So chupa kama hii inakupatia chupa hizi 16. Kila chupa kwako utaenda kuiuza kwa shilingi 100. Kwa shilingi 100 ukiuza chupa 16 utakuwa na pesa shilingi 1600. Ukitoa cost ya hii 50 ml ambayo tumeinunua kwa bei ya 450, unabaki na bei ya chupa ambayo hatujatoa ikiwa empty. Chupa moja kwa bei yake inakuja kwa shilingi 10. Chupa 16 itakuwa ni shilingi 160. Ukiongeza na chupa ambayo ulinunua 450 itakuwa ni shilingi 510.
Tuende tukatoe kwa ile amount ambayo tumetengeneza kama faida ni 1600. Tukitoa cost ya hizi mbili tunabaki na faida ya 990 ambayo pia tunaweza kusema ni 1000. Pia kuna kubwa yake ambao kwa wale wanaingia large scale kabisa wholesale ambao ni 100 ml kwa lugha yetu ya biashara. Hii tunakupatia na shilingi 900, inakupatia chupa za 3 ml chupa 33. Ukitoa chupa 33 kila moja ukiuza kwa bei ya 100 uko na 3300, 3300. Twende tukatoe bei ya kununua hiyo chupa, cost price yake ni 900. Kisha tutoe bei ya hizi ambazo tumezinunua kila moja 10 10, chupa 33 ni itakuja 330, shilingi 330. Twende tukatoe cost yake kwa ile profit ambayo tumetengeneza ambayo ni 3300, tunabaki na profit ya 2050 ambayo ni faida mzuri sana kwa mwanabiashara, ambao pia unaweza changanya na biashara zingine, inaweza hata kulipia bill kama stima, rent na kuboost mahali kama mwanabiashara unapata huumii sana. Pia tuko na hizi ambazo tunakupimia, unajaza kwa display aina hii. Hiyo chupa moja sisi tunakupatia kwa bei ya 50. Wewe unaenda kuuza kwa bei ya shilingi 100. Unapata faida ya shilingi 50 ambao tunaweza ita faida ya 50% profit ambao utagenerate kutoka kwa hii.